Jitahidini muwe watu wa kusikiliza zaidi kuliko kuzungumza. Kulopoka lopoka kamdomo haka. Angalieni sana kasije kawaponza.
Naombeni msaada. Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu.
Sio msaidie, tusaidiane. Subiri dakika moja. Tulia. Basi acha kulia basi. Hivi ndo anatakiwa kuwa.
Basi sawa.
Haya, Wewe unasema tu tumsaidie, baadaye unasema tusaidiane wewe.
Jamani, kadri tunavyoendelea kumtembeza sumu inaendelea kusambaa kwenye mwili.
Unasikia?
Eh?
Tulia kwanza wewe. Sio kwamba hatutaki kumsaidia huyu. Ila sasa inabidi tumsogeze karibia na himaya ya nyoka ili akapate dawa.
Maya nyoka akafanye nini kaka?
Hakuna sehemu nyingine tunaweza tukapata hizo dawa tofauti na hapo. Tulia nimwelezee huyu na wewe.
Twende wote sasa, tumsogeze nini wakati nyinyi mnafanya kitu cha masiara?
Sasa unasikia?
Twendeni wakati mtu anatakiwa apumzike.
Jamani, Steve, jamani, sikilizeni Steve. We dada, sikilizeni basi, acheni kulumbana.
Tunamsogezaje wakati mtu anatakiwa apumzike?
Hapa kikubwa tumsaidie mdada apumzike. Halafu Steve, twende hapo kwenye mpaka wa himaya ya nyoka tukafuate haya majani tumje kumsaidia. Kubishana kuleta solution yoyote.
Ndio, tusaidiane apumzike kwanza.
Haya. Tulia na wewe.
Mnaonekana hamko sawa. Kuna nini?
Amna mkuu, tuko sawa.
Mnaelekea wapi?
Tunaenda kukata kuni.
Kata kuni saa hizi kweli? Huu muda wa kukata kuni?
Amna, tunaenda kuchota maji.
Mnaonekana kujichanganya nyinyi wenyewe. Huyu anasema kuni, huyu maji. Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Amna mama, mimi nakwambia ukweli, nakwambia kila kitu. Kuna binadamu ameingia katika himaya yetu, na huyo binadamu alikuwa na Yasri.
Binadamu?
Ndiyo, tunapanga kwenda kumtafuta kabla wewe hujamuona.
Yaani mpaka binadamu anaingia humu ndani, nyinyi mko wapi? Yasri, niambie. Umeshindwa kusimamia majukumu yako, si ndio?
Ni kweli mkuu, alichoongea ni sahihi. Takriban masaa 8 yaliyopita binadamu alikatiza katika himaya yetu, na tukaona ni vizuri tumdhibiti kabla hajafanya chochote katika himaya, na ukizingatia wanadamu wana nia mbaya sana na sisi, kwa hiyo tukaona tumkamate tumuue.
Nimekukabidhi ulinzi wa himaya nzima hii. Umeshindwa kusimamia majukumu yako, si ndio? Sasa naomba huyo binadamu alete kwangu akiwa salama. Asiumie popote. Tafuta mpaka mumpate akiwa salama, mnamleta kwangu hapa. Msimfanye chochote. Nimeeleweka?
Sawa mkuu.
Nimeeleweka? Kimbia nenda.
Sawa mkuu.
Naona umeanza kuchukua majukumu yangu mapema kabla bado sijamaliza kukabidhi mamlaka zote. Wakati bado ndo kwanza na kunaanza kupatia nguvu. Hata nguvu zenyewe bado hujazipata za kutosha. Unaacha watu wanifiche, watu binadamu wanaingia kwenye himaya yangu wakati mimi ndiye mkubwa katika hii himaya.
Sasa mama, mimi nimewambia wale wamtafute, alafu waniletee mimi, kisha nakuletea na wewe. Nilitaka niongee naye kwanza.
Hapana. Ilipaswa aletwe kwangu mimi moja kwa moja. Mimi ndio mmiliki wa hii himaya na ndiye mkubwa katika himaya hii. Lazima nijue kila kinachoendelea hapa, kinachoingia na kutoka lazima nikijue. Sasa naomba ukamtafute mpaka umlete hapa na asizulike kwa lolote. Hakikisha unawafuatilia.
Sawa. Ina maana mpaka watu wasiokuwa na akili wanaweza kuingia kwenye himaya yetu.
Naona hapa tulipofika ni kwenye mpaka. Kule ni kwa binadamu na huku kwenye himaya yetu. Alafu pia huyu mtu naona hajafika huku, maana hapa chini sioni kabisa nyayo zake. Nyayo zake zilishia kule.
Mimi nakwambia binadamu kashatoka katika himaya yetu. Hawezi kuendelea kuwa hapa kwa sababu kila sehemu tumemtafuta, kila sehemu tumemtafuta. Sasa unadhani tutampata wapi tena? Na ndio mwisho mpakani hapa.
Ila mimi naamini kutoka hawezi kutoka. Yaani ukishaingia kwenye himaya ya nyoka kutoka ni vigumu sana. Yaani sidhani kama kweli ameweza kutoka. Huyu binadamu tumemwacha kule kule, maana naona nyayo zake ndo zilishia kule kule.
Sasa kama hajatoka kwenye himaya na tumemtafuta kila sehemu ya himaya yetu, na mimi hapa ndo mlinzi wa himaya yote. Sasa unavyoniambia kwamba eti hajatoka na tumemtafuta kila sehemu, mimi hapa napajua vizuri sana. Sasa hapo ndo unanichanganya, mimi sielewi kabisa. Mimi nakwambia kashatoka katika himaya yetu.
Ni sawa.
Wale si watu wale. Wale si binadamu.
Ndiyo, wale ni binadamu.
Na unahisi wanafanya nini pale?
Sijui watakuwa wanafuata nini pale.
Twende basi tuwasogelee ili tujue wana tatizo gani.
Hapana, kusogea kule ni hatari zaidi, maana kule tunawafuata binadamu na wao wanaenda kuanzisha vita na binadamu, na unaruhusu kabisa wakuzuru.
Hapana. Mimi niko hapa kwa sababu ya ulinzi, na chochote nitakachokiona katika himaya yetu lazima nikifanyie kazi. Alafu mimi niko tayari kwa lolote, hata kufa kwa ajili ya himaya yangu. Kwa hiyo mimi nakuomba tu nisindikize tusogee pale ili tujue wana tatizo gani.
Ila ni hatari, maana tunaamini kabisa tunaenda anzisha vita na wao.
Sio wakati wa kujadiliana sasa hivi, naomba tusogee pale.
Acha Sara, acha. Wafuatilie, hakikisha unajua wana shida gani mpaka wameingia kwenye hii himaya bila kuwadhuru. Sawa?
Muone wewe, angalia na acha ujinga wako na wewe.
Nyinyi akina nani?
Dada, sisi tuwapita njia tu tumefika huku na kuja kutafuta msaada huku.
Fanyeni muondoke haraka sana.
Potea.
Habari zenu?
Salama, tuwasaidie nini?
Sisi tumeona mmeenda karibu na himaya yetu, kwa hiyo tukasema tusogee karibu, huenda mna matatizo.
Ndio, tumepata na changamoto, mdogo wangu ameng'atwa na nyoka wakati tunatoka kuchota maji.
Ameng'atwa na nyoka?
Ndiyo, nyoka mwenye sumu kali. Kuanzia saa zote hizo tumekaa hapa kwa anasumbuka sana.
Wewe unafikiri ni nyoka gani? Kwa sababu kama nyoka Shamu kasharudi tayari. Mimi nahisi labda kuna watu wanatutengenezea sisi uhasama sisi pamoja na hawa binadamu.
Ila ni kweli, maana Shamu amesharudi kwenye himaya ya nyoka. Unadhani ni nani ambaye tena anawagonga binadamu?
Ni kweli Shamu yupo katika himaya. Mimi nahisi kuna tatizo hapa katikati.
Sasa hebu tuwasaidie.
Tuwasaidie tu kwanza kwanza hapa. Na huyo nyoka alikuwa ni rangi gani?
Nyoka huyo alikuwa na rangi ya kaki. Wakati amemng'ata akatokomea, alikuwa na kasi sana, akatokomea akaenda kwenye kile kichuguu pale.
Sawa.
Lakini sisi tungeweza kuwasaidia na dawa ya kumtoa huyo sumu yote, kwa sababu sisi tunajua dawa ya nyoka.
Hapana, asanteni.
Hapana, sisi tunafahamu dawa ya nyoka vizuri sana, na ukizingatia sasa hivi hali ya hewa ni mbaya sana na mvua kama hivi inanyesha. Kwa Kwa hiyo mimi ningeomba tuwasaidieni tu